Mnapata katika nchi urais unaibiwa. Sasa urais ukisha kuibiwa kutabakia nini tena? Mmepata kusikia wapi nyie? Jamani, tunafahamiana, lakini haiwezekani katika nchi mkapata viongozi kwa njia za wizi, mkapata viongozi kwa njia za kifisadi, mkapata viongozi ambao wametumia mabavu kuingia madarakani, mkapata viongozi kwa njia ya ghilba, halafu mkajidanganya kwamba hawa wanakuja kuwatumikia nyinyi. Hawa wanalao, hawana wewe. Na ndio tunayoyaona. Wewe unakufa njaa, unalia njaa, huna ajira, anakwambia mimi nimejenga ghorofa. Ghorofa ya Makame Nuhusi labda. Ghorofa nani? Makame Nuhusi. Kwa sababu Makame Nuhusi alikwenda kugombea akasema yeye ghorofa zote zile atazigeuza kwa boflo. Na bahari itakuwa supu. Sasa na sisi tusiletewe hadithi ya Makame Nuhusi. Hawa watu wakikwambia wanajenga, wanajenga, wanajenga na mfuko yao. Haya aliyosema makamu mwenyekiti hapa, mbali tu ya kwamba kukwamisha mradi, lakini tunazo taarifa jinsi walivyoitia hasara serikali ya muungano.